Taarifa ambazo zilikuwa zimetoka siku ya jana kuhusiana na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za mauaji aliyekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM tawi la Machinjioni kata ya Bwawani Makongorosi wilaya ya Chunya, Michael Anderson Kalinga mwenye umri wa miaka 36 mkazi wa wilayani humo. Inaeleza kuwa watu hao ambao hawajatajwa majina walimpiga marehemu na kitu butu kichwani. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Wilbert Siwa amesema mnamo Disemba 2, 2024 majira ya saa 5 usiku huko katika eneo la Mianzini Mikoroshini wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, mtu aitwaye Michael Anderson Kalinga mwenye umri wa miaka 36 alikutwa amefariki dunia na mwili wake kutelekezwa porini umbali wa mita 250 kutoka barabara ya Makongorosi Lupatingatinga baada ya kupigwa na kitu butu kichwani sehemu ya utosini. Kaimu kamanda Siwa amesema kuwa baada ya hapo watuhumiwa hao walimpora marehemu pikipiki yake yenye namba ya usajili MC 464 ELL. Aidha amesema jeshi la polisi lilianza msako mara moja ambapo Disemba 3, 2024 huko katika mji mdogo wa Mlowo wilaya ya Mbozi mkoani Songwe lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao wakihusika na tukio hilo wakiwa na pikipiki iliyoporwa kutoka kwa Michael Anderson Kalinga. Polisi inasema upelelezi wa shauri hilo unaendelea ili hatua nyingine za kisheria zifuate, na limetoa onyo kwa baadhi ya wananchi wanaoendelea kujihusisha na vitendo vya uhalifu kuacha mara moja tabia hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea kule Makongorosi ambapo tumeona hapo jeshi la polisi limeamua kufuatilia kwa undani zaidi na kuweza kuwafahamu waliohusika kwa namna moja ama nyingine. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.